Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi kama kawaida huwa ninaanza masomo kama ifuatavyo. Kama ni mgeni, subscribe channel yangu hapo ili uzidi kupata masomo mengi kupitia ukurasa wangu wa hapa YouTube. Basi leo nimeleteni somo zuri sana, namna gani unaweza ukamkamata mchawi au mwanga anayekuja kucheza nyumbani kwako. Basi cha kufanya, utaenda dukani utanunua mafuta yanaitwa zaituni au olive oil kwa Kiingereza, olive oil. Basi baada ya kuyanunua mafuta hayo, utayasomea maneno haya yafuatayo. Utasoma maneno yanayoitwa wamakarau warau kairi na wamakrin. Baada ya kuwa umesoma maneno haya, hiyo ni dua. Utayasoma maneno haya. Baada ya hapo, kisha yapulize mara saba. Yaani utachukua kile kikopo chako utaiweka karibu na mdomoni kwako, basi utaanza kupuliza mara saba ukisoma maneno hayo. Kishamaliza utatikisa kidogo. Baada ya kutikisa kidogo, utasema: Ee Mwenyezi Mungu, hakika hakuna mchawi yoyote anayeweza kuyasogelea mafuta haya, nami naomba uyatie nguvu nimkamate mchawi wangu anayenisumbua. Baada ya kuzungumza maneno hayo, yamwagie katika milango yote ya nyumba yako, alafu lala. Hakikisha akinasa usimguse iwapo hauna udhu. Ina maana kwamba akiwa amekamatwa usije ukamgusa mtu huyu na mkono. Utakiwa kufanya, tumia mafuta ya zeituni kujikinga na watu wabaya. Ina maana mafuta ya zeituni yanatumika kukinga vitu vibaya, shari. Basi ukimgusa kwa mkono tu, basi mtu huyu ataondoka na bakola, au unamwasha hadi mchana, au unaweza ukaamua ukamwasha hadi mchana, watu wakaja wakashangaa wakaangalia. Basi ukimgusa tu, basi ndio utakuwa umempa nafuu ya kwenda. Shukrani sana, endelea kusubscribe channel yangu. Namba zangu za simu 0745382890, alama ya WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890. Unaweza kunipata imo au WhatsApp au Facebook. Kwa Mwenyezi Mungu abariki. Wa tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.